Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko wamewatakia wanachama wao heri ya sikukuu ya Krismas na mwaka mpya. Wawili hao wametoa heri hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mara baada ya kuahirishwa kwa kesi yao ya uchochezi inayowakabili na viongozi wengine saba wa chama hicho. Wakili wa serikali Wankyo Simon amedai mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri kuwa kesi hiyo imeitishwa kwa ajili ya kutajwa. Wakili Simon amedai kuwa hawana taarifa ya kinachoendelea mahakama ya juu, hivyo wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hata hivyo, wakili Faraja Mangula amedai kuwa wakili wa washtakiwa hao Peter Kibatala na Sheki Mfinanga wamepata dharura, hivyo wanaomba mahakama ipange Januari 4 mwakani kwa ajili ya kutajwa. Akijibu hoja hiyo, wakili Simon amedai wanaiachia mahakama ipange tarehe itakayoona inafaa. Hakimu Mashauri amesema Januari 4 mwakani atakuwa na kazi nyingine, hivyo anaahirisha kesi hiyo hadi Januari 3 mwaka huo. Baada ya kuelezwa hayo, Mbowe na Matiko waliwatakia wafuasi wao heri ya sikukuu ya mwaka mpya na Krismas, wakiamini kuwa hawawezi kutoka gerezani kwa kipindi hiki.
Heri ya Christmas na mwaka mpya jamani. Mungu awabariki sana. Pamoja sana.
Baada ya kutoa heri hiyo, wafuasi hao nao waliitikia. Mbali ya washtakiwa hao, washtakiwa wengine ni mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, mbunge wa Kibamba John Mnyika, katibu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Bunda Esther Bulaya na katibu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari mosi na 16 mwaka huu 2018 maeneo ya Dar es Salaam.